Wazee wenzangu waliokuwa kama mimi, wengine wakuwa mikoa wanafanya kazi, mawaziri wanafanya kazi mpaka saa 8 usiku. Sasa mimi sina ule uzee wa kishamba kwamba nitakaa hapa ningoje mwandishi wa habari nimwombe shilingi 2000 ya kula. Hapana. Ikitokea kazi mimi najichanganya. Lakini mimi nafanya kazi kwa kutumia kisomo, sifanyi kwa mikono, sibebi jiwe wala sichimbi msingi. Mimi kama kompyuta. Maana kazi yangu nafanya kikompyuta. Cha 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 200 inapatikana, maisha yanakwenda. Alinipenda kwa sababu nina uzalendo nilioonyesha mbele ya uso wake. Badala kumwomba unga, kumwomba mchele, sukari au nyumba. Hivyo ningemwomba nyumba Magufuli asingenipa. Kwa jina mimi naitwa Mzee Shaweji Mohamed Kimbwembwe, mzaliwa wa Kilwa na niko wilaya ya Kilwa na hapa ndio nyumbani kwangu. Baada ya kutoka Somanga nikaja hapa kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo. Kwa hiyo kwa sasa niko hapa kama mkulima, mwanasiasa, lakini pia mzee maarufu wilaya ya Kilwa.
Sawa, Mzee Kimbwembwe, tungependa kufahamu unauzungumziaje mwaka 2023 na labda ni mafanikio yapi binafsi umeyapata na ni yapi makubwa ambayo yamefanywa na serikali katika kuifanya Kilwa inasonga mbele.
Mwaka 2023 binafsi kwanza nimepata afya nzuri. Toka mwanzo wa 22 na 23 mpaka mwisho wa 23 nimefanikiwa kupata afya bora. Lakini pia 2023 kuanzia Januari mpaka kufikia Januari hii ya 24 nimefanikiwa kutengeneza shamba ambalo nimepanda migomba, nimepanda miwa, nimepanda mipension, nimepanda mapera, nimepanda midizi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba nimefanikiwa kufufua shamba langu ambalo muda mrefu nililisusa. Kwa hiyo 23 nikaamua kulifufua na nimelifufua shamba langu. Hiyo huko mbele utakwenda kuangalia miwa utaiona, midizi utaiona, mapera ndo haya hapa, mapensheni ambayo naokota katika miti yangu haya hapa. Kwa mfano haya nimeokota saa 2 asubuhi na saa 6 mchana natakiwa nikaokote tena dumu kama hili. Kwa hiyo kwa siku napata dumu hizi 3.
Sawa sawa. Labda kwa upande wa serikali ni mambo yapi makubwa ambayo yamefanywa katika wilaya hii ya Kilwa katika mwaka huu 2023?
Mwaka 2023 ndani ya wilaya ya Kilwa yamefanywa mambo makubwa mno ambayo yametupa faraja kubwa wananchi wazaliwa na wasio kwa wazaliwa ambao tuko katika wilaya ya Kilwa ndani ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan. Kitu cha awali katika sekta ya elimu, ameboresha sana mazingira ya education katika wilaya ya Kilwa. Mfano wa maneno pale kwangu Somanga ambako ndo nyumbani zaidi au ambako watu wengi wananifahamu zaidi, Somanga peke yake, kata ya Somanga pekee ndani ya 23 tumepata shule za sekondari 2. Hiyo Somanga tu. Lakini kuna kata zaidi ya 8 zilizokuwa ndani ya wilaya ya Kilwa zimepata madarasa, zimepata majengo mapya, zimepata maendeleo mazuri sana ya elimu. Lakini la pili, sekta ya maji. Sekta ya maji, sekta ni muhimu kweli kweli sana, ambayo inalazimika sana kuishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa sababu maji Kilwa yalikuwa ndoto, maji ya bomba Kilwa yalikuwa ndoto. Katika tarafa yangu ya Miteja kuna maji Miteja, kuna maji Mtandango, kuna maji Tingi, kuna maji Njia Nne, kuna maji Mingumbi, kuna maji Chapita, kuna maji Chumo, kuna maji Malendego, kuna maji Somanga. Ndani ya tarafa yangu ya Miteja kuna maji Matapatapa, ambapo maji yale ya Matapatapa yamewekwa bomba inakwenda Songosongo mpaka Nyuni. Ni lazima nitoe salamu za dhati sana kwa Juma Awesu na Mabula, meneja wa maji wilaya ya Kilwa, Ramadhani Mabula na Juma Aweso waziri wa maji.
Sawa.
Lakini top 10 yao Dr. Samia Suluhu Hassan, mitano tena maji yamefika wilaya ya Kilwa, tunashukuru sana. Lakini tukija katika barabara, nadhani baada ya mahojiano hapa tulipo nitakwenda kukuonyesha sehemu ambayo barabara ilikuwa inasumbua. Lakini watu wa TANROADS wamekuja pale, Dr. Samia kaleta bajeti ya ujenzi, tumekwenda kutatua tatizo la barabara hapo ambako tutakwenda kuonyesha sasa hivi kwa vitendo, kwa sababu mimi maneno yangu au siasa zangu sio za kulembalemba vitu vya uongo. Nitakwenda kukuonyesha leo hivi tukishatoka na mahojiano ya nyumbani kwangu, ukaangalie mahali ambapo fanyia kazi, na kuna mitambo ya kutengeneza barabara iko hapo, kuna makatapila, kuna magereda. Lakini 2023 naweza kusema ni mwaka wa namna ya pekee yake katika wilaya ya Kilwa, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuja kwenye wilaya ya Kilwa kuleta mradi wa bandari ya uvuvi. Mradi wa bandari ya uvuvi maana yake ni kama vile jeki ya kuinua maendeleo ya wilaya ya Kilwa kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kwamba Kilwa wana mahitaji ya maendeleo, na kupitia yeye tuna hakika kwamba tutapata maendeleo. Tuna ujenzi, kinajengwa chuo cha bandari, inajengwa na bandari yenyewe ambayo itakuwa inafanya mambo ya uvuvi, chuo cha uvuvi na mambo tena. Kwa tetesi nimeambiwa kwamba ile bandari pale mpaka meli za kutoka Ulaya zikiwa zinakwenda katika safari zao zitakuwa zinapitia pale, wanafunga gati, wanakunywa mafuta pale. Kilwa Masoko sasa hivi inataka kuwa na mtindo wa kisasa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na serikali ya awamu ya sita imeleta mabadiliko makubwa mno, na ukiyapima kwenye mizani unaweza ukayagawa nusu kwa nusu ya awamu ya kwanza mpaka ya sita. Ukikata katikati, manake nusu ya maendeleo yameletwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na nusu ya maendeleo yameletwa na viongozi wengine, kwa sababu kila kiongozi katika Jumuiya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefanya vizuri, ameyafanya mambo yenye tija, yenye kumbukumbu mzuri. Mkapa amesimamia daraja lile la ujenzi wa Rufiji. Ujenzi wa daraja la Rufiji umeinua maendeleo. Mzee Ruksa alitoa ruksa kwa ajili ya kufanya watu biashara, kununua magari, kununua video. Wakati huo video ilikuwa mtu wa kawaida huwezi kununua, lakini alipokuja Ruksa akafanya hivyo. Mzee Julius Kambarage Nyerere mwenyewe ndio kama wewe huwezi kujua kwa sababu mdogo, lakini yeye ndio jembe lililotafuta uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akaua ukabila, akaua udini. Tanzania sasa tuko huru. Masai anamuoa Matumbi, Matumbi anamuoa Mpemba, kazi iendelee. Kwa hiyo namshukuru sana Dr. Samia na serikali yake. Na
Mzee Kimbwembwe, ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Je, wewe kama Mzee Kimbwembwe, je, unatamani kugombea mwaka huu?
hapana, mimi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa sihitaji kugombea. Kwa umri wangu ulivyo na uwezo wangu wa kufikiri ulivyo, naona niwe tu mshauri wa kuwashauri vijana ambao wanahitaji kuwa wagombea, ili siku moja moja panapotokea changamoto zozote wanakuja chuoni hapa, maana hapa ni chuo cha uongozi, nawapa elimu, lakini sitaki kuwa sipendi kugombea. Sipendi kugombea nafasi yoyote, si mwenyekiti wa serikali ya kijiji wala mtaa wala chochote. Mimi nataka nibaki moja cheo alichonipa Mungu, mzee, natosha.
Sawa. Na kwa nafasi hiyo ya ushauri ulioizungumzia hapo, labda ungependa kuwashauri nini hasa vyama vya siasa ambavyo vinaelekea uchaguzi huo na wale wasimamizi wa uchaguzi, ungependa kuwashauri nini hasa?
Mimi ningependa kuwashauri kwamba wasimamizi wa uchaguzi wasimamie sana haki. Wasimamizi wa uchaguzi watakaochaguliwa kwa mamlaka zinazostahili wasimamie haki. Na nukuu hii inaweza kuipata kufuatana na mfumo ulivyo wa uongozi wa awamu ya sita, kwa sababu hata yeye rais wa nchi keshasema kwamba mimi sitombeba mtu katika uchaguzi, ajisimamie mwenyewe matakwa ya wananchi. Kwa hiyo wasimamie haki basi, kwa sababu haki ndio inayojenga kila kitu. Mshikamano, amani, utulivu unapatikana haki. Kila mmoja ajue wajibu wake.
Sawa na ndio.
Anayeshinda kwa kura atangazwe.
Sawa sawa. Na kwa upande wa vyama vya siasa, labda una neno gani kwao?
Vyama vya siasa vyote vyote vilivyo kwa Tanzania vyote, kila mmoja afanye siasa za kuheshimiana. Kila mmoja afanye siasa ya kutangaza sera za chama chake na mikakati ya chama chake. Lakini tusifanye siasa za kumpwenti Mzee Kimbwembwe, kumtukana Mzee Kimbwembwe, Kumjadili mzee Kimbwembwe kama Kimbwembwe ikawa ndo siasa kwamba Kimbwembwe hivi hapana. Kila chama kijadili hoja, kipange sera na ziseme sera zake. Chama changu cha Mapinduzi sera zake zizungumzwe. Barabara tulizojenga tuseme, maji tulioleta tuseme, sekondari tulioleta tuseme, amani iliyokuwepo sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Muungano tuseme. Lakini hata ndugu zetu ambao walikuwa nje waliondoka kwa mambo mbalimbali, Dr. Samia akawarudisha tuseme. Tundu Lissu bwana mdogo toka huko Uholanzi sijui Ufaransa, return back your country Tanzania, tunaye hapa, tuseme yote hayo. Na maana ndo siasa hiyo. Tuseme sera zetu sote zote na mafanikio yetu yote. Kwa hiyo kila chama kinadi sera za chama chake, kisilete matusi, kikaleta kashfa, kikaleta bugza, kwa sababu kuna wakati mtu ukimtukana, ukimkashifu, binadamu ana nyongo, atakasirika. Akikasirika atafanya maamuzi ya hasira, tutakuja kulaumiana. Lakini kama kila chama kitajali wajibu wake wa chama na kunadi sera zake huko kwenye kampeni, tunadi huko, tusichukue mambo ya unafiki ya uongo uongo. Kwamba huyu ana nyumba 340 London, huyu ana nyumba 215 sijui wapi sijui nini. Hapana. Mama ametuletea msimamo mzuri sana sana. Tuwe na siasa za kuheshimiana, za kuthaminiana, kujenga mshikamano na upendo, za kuvumiliana na mijadiliano na maridhiano. Lakini kutukanana kwenye kampeni kosa kubwa sana. Hata mimi binafsi pamoja na uzee wangu, lakini akaja mtu nimevaa nguo yangu kama hii akanitukana, kwa nini nimevaa nguo ya CCM? Akamwambia wewe akili huna, mjinga, mpumbavu, nitasononeka. Cha kumfanya sina kwa sababu bwege, lofa, sina kitu. Lakini kwa waliochangamka na wenye mamlaka ukimtukana na kufunga mtu. Kwa hiyo tuwe baridi sana.
Lakini pia Mzee Kimbwembwe tumeona ukishirikiana bega kwa bega na wataalamu katika masuala ya miundombinu ya barabara na maji. Je, ni nini hasa kimekupa usubutu katika mambo hayo?
Uthubutu ambao mimi nimeupata punde linapotokea changamoto, kwa mfano kama ya barabara, wanakuja wale wataalamu.
Ndio.
Wale wataalamu wanapofika hapa wanakutana na watu. Wanapokutana na watu, kila mtu mmoja anakuwa na labda wanaweza kuuliza maswali kwa kutaka maelezo. Kwa mfano tu kama kwenye swala la barabara, hapa pana tabia ya kutoa maji chini, kwa hiyo nawajibu.
Ndio. Ndio.
Lakini la pili, kwenye sekta ya barabara, mimi wakati niko kijana sana miaka hiyo, nimejenga barabara ya Port Access Road kutoka Mwenge mpaka bandarini.
Ndio.
Nimefanya kazi kampuni ile ya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo mimi nafahamu kujenga, kasoro sikwenda shule ya kuwa injinia wa kuandika kwa peni na karatasi.
Ndio.
Swala la barabara, nimejenga barabara iliyotoka Morogoro kwenda Dodoma miaka 81 82 na kampuni moja ya Caesar kutoka Brasilia. Head office ilikuwa Mabibo, opposite na External Service of Radio Tanzania Dar es Salaam. Nimefanya kazi. Nimejenga barabara kutoka Makambako kwenda Songea na kampuni moja ya Kibritish ikiitwa Balforbit. Kwa hiyo nina idea ya mambo ya barabara. Kwa hiyo punde wanapokuja wataalamu wa barabara, tunapokaa pamoja, ushauri wangu huwa wanaona kwamba huyu mtu mbona kama ana elimu. Umenielewa sio?
Ndio.
Ehe. Moja ya sababu ambazo zinafanya, kwa mfano mradi huu wa juzi umekuja, ile D6 kuendesha mimi najua, D8 kuendesha najua, katapila lile jembe kati kulioperate lile nafahamu vizuri. Nasikitika tu umri umeshakwenda, lakini kama ningekuwa kijana ilikuwa niwaambie vijana, hebu nipeni kwanza dudu moja njia nne ya Usomanga nilipige gia alafu muliangalie.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo uthubutu wangu na watu wananipenda kwa sababu natoka kwenye barabara, maji. Maji, wakati wa ujenzi wa maji kuna tenki lile kwanza linachimbwa chini.
Ndio.
Likishachimbwa chini kunajengwa. Kukishajengwa kunawekwa nondo. Kukishawekwa nondo tayari kunawekwa mawe. Kunawekwa tofali. Tofali inatakiwa zipatikane mchanga. Watu wa mradi wakija wanauliza mchanga uko wapi? Uko sehemu kadhaa. Tutapata wapi mbao za temporary? Tutapata sehemu kadhaa. Kwa sababu mimi mwenyewe pamoja na uzee wangu unaniona, lakini bado nahitaji kula.
Ili niweze kupata kula manake lazima nijitume. Sasa nina sifa ya kujituma kwenye kazi ambazo zina na uwezo nazo. Kwa mfano kama kupasua mbao, naweza nachukua vijana, napasua mbao, nachukua mbao, napeleka kwenye mradi, shilingi 200 mimi napata, kwa sababu hakuna mzee hata mmoja kaambiwa kwamba yeye ale kwa kuombaomba tu. Kosa kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwanza, moja sifa yangu nachuma. Wanakuja vijana wenye mradi, tunataka mawe, naambia mawe mtapata. Na waita vijana, tunakwenda mapolini, tunakwenda na gari polini, mimi nakaa mbele. Mawe haya. Tunaokota mawe, tunatia kwenye tipa. Tunamwagia mkandarasi, anatulipa hela, tunagawana. Maisha yanakwenda. Kwa sababu hata wazee wenzangu waliokuwa kama mimi, wengine wakuwa mikoa wanafanya kazi, mawaziri wanafanya kazi mpaka saa 8 usiku. Sasa mimi sina ule wazee wa kishamba kwamba nitakaa hapa ningoje mwandishi wa habari nimwombe shilingi 2000 ya kula. Hapana. Ikitokea kazi mimi najichanganya. Lakini mimi nafanya kazi kwa kutumia kisomo, sifanyi kwa mikono, sibebi jiwe wala sichimbi msingi. Mimi kama kompyuta. Maana kazi yangu nafanya kikompyuta. Cha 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 cha, 200 inapatikana, maisha yanakwenda. Hii habari ya kwenda Kariakoo au Mbagala nikae na kitunga au na sufuria, naomba nisaidie, naomba nisaidie, mimi siwezi. Kwa hiyo akija watu wa miradi mimi fursa siziachi.
Asteria.
Hivyo hata mradi wa masoko huu wa bandarini huku nimeshindwa tu kwa sababu ndio hivyo, lakini ilikuwa nipate kazi japo ya kuhesabu tipa zile, kwamba tipa moja imepita, tipa pili imepita, hiyo tipa tatu napata riziki, lakini huku nimekosa. Nimewaomba vijana kuandika mimi najua, kusoma najua, Kiingereza najua, akili yangu kwenye kichwa timamu. Sivuti bangi, silewi. Mnipe kibarua japo cha kuhesabu tilipu za mchanga kwa gari, ndio sijapata jibu mpaka kesho kutwa. Lakini leo inaniuma kidogo. Ningepata pale kibarua ngada hata 200,000 nikilipa kwa mwezi na kuja kula mchele na mke wangu hapa inatosha. Na mimi sina njaa sana, miwa hiyo hapo. Mapapai hayo hapo. Mipensheni hiyo hapo. Kwa hiyo bwana, ushiriki wangu unatokana na uelewa niliokuwa nao, lakini pia narudi pale pale uzalendo niliokuwa nao. Kuna vitu mimi navielewa. Hata meneja uwe wa maji akija hapa, meneja naweza kumwambia sisi maji ilikuwa tunatoa enzi hizo Ruvu. Ruvu kule yanakuja Dar es Salaam. Nimepita kuchimba mitaro. Kwa hiyo najua mtaro wa maji bomba kadhaa, urefu wake kiasi kadhaa, upana wake kiasi kadhaa, ifukiwe kiasi kadhaa. Kupita kukagua sehemu zilizotoboka, najua kwamba inatakiwa lazima ufanyike ukaguzi, najua. Kwa hiyo nawapa elimu. Kwa mfano kama anatumia koki za chuma, koki za chuma zina tabia ya kupata kutu. Ikipata kuku inaoza, ikioza inaharibika. Presha ya maji ikija inasukuma inapasua. Kwa hiyo unaweza kumwambia engineer, kwa nini unafunga koki hiyo ya chuma? Koki ya chuma ukiweka kwenye ardhi, ukifukia mchanga itaharibika, serikali itapata hasara. Hata hii barabara ya Kipatimo niliongea kwenye redio, kwenye simu kwamba hii barabara inachukua material ya kwenda kutengeneza bandari ya Dr. Samia. Barabara ikisharibika, maana yake magari yatakuwa hayaendi. Serikali itapata hasara kwa sababu wakandarasi mikataba yao ya kufanya kazi, maana yake sehemu ya barabara iwepo. Kwa hiyo tufanye haraka kutengeneza barabara ili magari yakachukue mawe upesi yapeleke bandarini, kwa sababu asali, najua mimi mambo ya sheria kidogo kidogo, sio sana, kwamba mtu ukifanya naye mkataba, barabara ikiharibika, barabara ni ya kwako wewe mwenye nchi, wajibu wako kutengeneza barabara zako. Kwa hiyo tuharakishe ujenzi upesi ili serikali yetu isipate hasara. Ushauri huo inabidi atoe mbunge yuko bungeni ambaye ana elimu kama Francis Kumbandulane, mbunge wetu wa jimbo la Kilwa Kaskazini, ambaye tunashirikiana naye sana katika mambo mengi. Tena basi kwa nyongeza, baada ya kutokea changamoto hili nilimpigia simu mbunge kwamba mheshimiwa mbunge, kuna tatizo 1 2 3, nakupa taarifa rasmi, njoo upesi kuangalia changamoto ya barabara ili uweze kutatua kwa kushirikiana. Akaja mbunge, mbunge akampigia simu meneja TANROADS, meneja TANROADS akamleta mkandarasi.
Kama kada wa Chama cha Mapinduzi, je, unazungumziaje utekelezaji na usimamizi wa ilani zenu hasa kwa mwaka huu wa 2024 2025 na kwa miaka iliyopita pia?
Kwa kweli utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ni mzuri. Ni mzuri, una faida ndani yake. Kwa sababu utekelezaji maana yake utendaji. Utendaji ndio kama nilivyosema, miaka mitatu ya nyuma maji yalikuwa hakuna katika wilaya ya Kilwa. Lakini hivi ninavyozungumza leo maji tunayo, imetekelezwa ilani ya chama. Lakini katika wilaya ya Kilwa tuchukulie kwa mfano kama Somanga, toka iumbwe dunia mbingu na ardhi alivyoiumba Mungu, hakukuwa na sekondari. Leo hivi ninavyozungumza mimi tuna sekondari mbili.
Moja ilijengwa ile kipindi ya COVID, mama akasema hela COVID ijengwe. Ikaja hii nyingine ya juzi juzi katika bajeti ya pesa ya ndani ya serikali. Kwa hiyo ilani imetekelezwa na si Somanga peke yake, Tanzania mzima. Hakuna mkoa wowote utakao kwenda ambao hakuna jengo jipya la elimu. Kwa hiyo utekelezaji wa ilani ya chama unakwenda vizuri kabisa. Lakini kama nilivyoongea, bandari ndio hiyo utekelezaji wenyewe. Sasa kwa mara ya kwanza toka dunia iumbwe tumepata chuo cha VETA katika kata ya Tingi. Ya ndani ya wilaya ya Kilwa 23 tumepata shule ya VETA ambayo haikuwa katika bajeti zetu kimawazo. Sisi tulijua vitu kama vinajengwa Mwanza, vinajengwa huko Dodoma, vinajengwa Kibaha, vinajengwa Chalinze, vinajengwa sijui kwa Mizengo Pinda huko, sijui na... Lakini mwaka huu ayawe ayawe yamekuwa, tumeletewa chuo cha VETA. Utekelezaji wa ilani ya chama, lakini pamoja na nidhamu na kuheshimiana ndani ya chama. Kwa ufupi, kwa sababu kila neema ina changamoto zake. Kazi iko huku chini, huku chini, huku huku chini, huku ndio kwenye changamoto ambazo zinahitaji marekebisho. Kazi ikitolewa, kwa mfano wakandarasi wapimwe vizuri, wachujwe vizuri, washindanishwe vizuri, anayeshinda awe na sifa za kazi aliyopewa kufanya. Hapo pekee ndio panahitaji marekebisho. Lakini serikali kuu huko mihela inatoa mingi tu, kila wilaya, kila idara, kila wizara fedha zipo. Ukenda Nachingwea hela ipo, Masasi hela imeingia, Ruangwa hela imeingia, Bukene huko hela imeingia, Nyakatera Bukoba hela imeingia, Kasulu Kigoma hela imeingia, Tanzania mzima. Mahali panapohitaji usimamizi mzuri wa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, wakandarasi wanayopewa kazi za majengo, za barabara, za umeme, kwamba mkandarasi wewe bwana Warea, chukua waya za umeme, tandika umeme kutokea hapa mpaka huko. Wale wakandarasi, aidha wewe mkandarasi tia barabara ya lami kutoka hapa mpaka huku, aidha wewe mkandarasi wa maji chukua maji peleka huku mpaka huku. Wale mchakato wao wa kupatikana kwamba huyu ndio alioshinda tenda, basi hapo peke yake ndipo panapohitaji marekebisho. Lakini sehemu zote katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ziko vizuri, kwa sababu utekelezaji wa ilani ya chama ni fedha. Serikali fedha inayo, lakini serikali fedha inaleta. Wizara ya Elimu inaleta hela, ujenzi inaleta hela, polisi inaleta hela, mambo ya ndani inaleta hela, magereza inaleta hela. Lakini je, ile hela inayokuja sasa, marekebisho yake hapo. Lakini ilani ya chama changu cha Mapinduzi, kwa nilivyopima kuanzia 2021 chini ya Dr. Samia Suluhu mpaka hapa nilipo, nina imani ya utekelezaji, kwa sababu hakuna wilaya hata moja au kata hata moja ambayo haijanufaika na matunda ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitatoa namba zangu za simu kama kuna mtu ana maswali aniulize au anambie kata kadhaa haijapata mradi wowote Tanzania hapa katika mikoa yote. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Nashukuru sana.
Mzee Kimbwembwe wa Tanzania wangependa kufahamu safari zako hasa za kwenda Dodoma mara kwa mara zimekuwa ni za nini hasa au zinahusiana na nini?
Ndugu mtangazaji, safari zangu za Dodoma mimi zimesababishwa na uzalendo niliokuwa nao ambao napenda kuwaonyesha kwa watu. Kwa mara ya kwanza mimi nilikwenda Dodoma katika bajeti, yani kama mgeni mwalikwa kwenye siku ya kusomwa bajeti ya Wizara ya Uvuvi. Kwa hiyo niliitwa kama mdau wa uvuvi kwenda kusikia bajeti ya Wizara ya Uvuvi. Chanzo cha mimi kuitwa huko kama mdau, alikuja waziri wa uvuvi Somanga, akakusanya nyavu zote za watu zikataka kupigwa moto.
Na watu walikamatwa zaidi ya 60 wakataka kupelekwa mahakamani. Nikiwa Somanga na tuko kwenye mkutano wa hadhara, nilinyosha kidole kumuomba waziri wa uvuvi kwamba tafadhali, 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 kitu kinachotufanya sisi twende tukavue kwa nyavu hizi njaa, lakini nyavu hizo sisi hatuna, mikopo hatujapewa ya kununua nyavu, na kutoa mtu milioni 4-5 kununua nyavu inakuwa ngumu. Na kuomba kama mzee, wizara yako ya uvuvi tukopeshe nyavu hizo zinazotakiwa, lakini zisiwe za milimita 10. Nyavu za milimita 10 dagaa, mchele, akai. Utawachukua watu utakwenda kuwafunga? Hawa watu unakwenda kuwafunga kwa sababu ya njaa tu, na njaa hata wewe waziri huwezi kukaa na njaa siku 14, huwezi. Kwa hiyo nikuombe kwamba afadhali kama tumefanya makosa uchukue nyavu hizi, kama kuzifanya chochote ukajifanya, lakini watu wasiende kukaa jela, kwa sababu watu 50 wakaenda kukaa jela na watoto wao nyumbani, kila mmoja awe na mtoto mmoja mmoja 50, mke mmoja mmoja 50, watumia 50. Mimi kama mzee Kimbwembwe utanipa tabu Somanga hapa, kwa sababu kila mmoja atakuja kuniomba uji, maana nimezaa sana, mimi na wajukuu wengi. Hoja ile yule mheshimiwa akasikia, yakatengenezwa mazingira, akasema nitachukua nipeleke bungeni kwenda kupeleka kwamba hoja hii kwamba nyavu ya milimita 8 ndio inatakiwa. Wakati wa Ulega huyu naibu waziri ambaye sasa hivi ndio waziri wa uvuvi. Kwa hiyo nilikwenda Dodoma kwa mara ya kwanza kama mdau wa wizara ya uvuvi, kama mdau wa uvuvi Somanga. Na matunda ya hayo mambo hayo tuliyofanya ndio tumepata boti sasa hivi kupitia Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tumepata boti zile za uvuvi. Kuanzia siku hiyo aliondoka yule bwana, tukaanza mchakato wa kutengeneza kikundi ili tuweze kupewa mkopo, nyavu bora, mashine bora. Mimi mmoja wa waanzilishi wa kikundi kile cha Somanga ambacho tumepewa boti na rais juzi. Nimetoa hela yangu, nauli yangu kwenda masoko kwa afisa uvuvi. Mtu mmoja akiitwa Mkai. Tumekwenda mara 6 kwenda na kurudi, kupeleka dokumenti, kupeleka vyeti sijui, kupeleka usaili sijui, mara 6. Hela ile nauli ya kwenda na kurudi kule nilitoa mimi. Tumepata boti 6 za matunda yake. Kwa hiyo chanzo cha mimi kuitwa Dodoma, mimi nakuwa muwazi kwenye kila jambo lenye ujenzi wa nchi, kwa sababu mimi nina asili ya uzalendo. Kama wazalendo wao wenzangu waliopita, akina Mzee Kawawa, akina Mzee Nyerere, akina Mzee Mwinyi na wengine wengine wako Dar es Salaam huko wengi na wengi na wengi.
Sawa. Na labda kwa kuongezea tu hapo, kwa nini viongozi wamekuwa wakikupenda hasa tangu zile enzi za Mheshimiwa Magufuli mpaka sasa enzi za Mama Samia? Ni kwa nini umekuwa ukipendwa sana na viongozi?
Napendwa kwa sababu ya tabia. Kwanza nina tabia ya kutokuwa na majungu wala fitina wala chuki toka nilivyozaliwa na mama yangu mzazi mpaka nitaingia kaburini. Magufuli mimi hakunipenda. Magufuli alivyokuja Somanga, mimi nilinyosha kidole. Unasemaje mzee Kimbwembwe? Nikamwambia naomba tujengee kituo cha afya cha kisasa Somanga, kwa sababu wilaya ya Kilwa ndio hospitali moja basi. Alinipenda kwa sababu nina uzalendo nilioonyesha mbele ya uso wake, badala kumwomba unga, kumwomba mchele, sukari au nyumba. Hivyo ningemwomba nyumba Magufuli asingenipa. Kwamba rais, unataka ujue changamoto yangu, naomba unipe nyumba. Mbona Profesa Maji Marefu alimsaidia milioni 60 kwenda Ulaya kwenda kutibiwa. Sasa Magufuli akajiuliza, huyu mtu bwege ana uwezo, badala ya kuomba kitu anaomba hospitali. Kwa nini unataka hospitali? Nikamwambia jamii yangu inateseka Somanga hapa, watu wanakufa. Sasa mtu mwenye akili ukiongea naye siku moja au dakika 10 anakuelewa. Moja sababu ya viongozi mimi wananipenda. Punde ninapokutana nao siwaeleze fitna wala majungu. Maana ingekuwa mtu mwingine angesema Mheshimiwa Rais, mkuu wetu wa wilaya mwizi, mkuu wa mkoa akamtia mtu mimba, mwalimu wa shule huyu hapa anakunywa pombe mchana, huyu mwalimu mwingine anapiga watoto viboko 15, wakafukuzwa kazi wote. Mimi ningepata nini? Sasa mimi hata akija Samia simwambii majungu, simwambii fitina, wala sijipendekeza. Nitashukuru tu kwamba Samia asante kwa kujenga hospitali na kwa kujenga shule, kwa kujenga hospitali, kwa kuboresha bandari, maisha ya Watanzania kuyageuza kwa yenye faraja, lakini pia kuiseti amani, kuseti ushirikiano mkubwa wa mataifa yote ya Ulaya. Sasa hivi tuna ushirikiano nao mzuri, hilo nao linahitaji shule. Kwa mfano kama nitamshukuru Samia, asante sana bwana kwa kuleta amani, kuwaleta wawekezaji, kutengeneza uhusiano mzuri wa kimataifa na mataifa ya nje. Hongera sana mama.
Na hivi sasa Watanzania wengi walizani wewe utashindwa kwa sababu ni mwanamama, lakini kumbe jembe umepiga mziki kuliko hata wanaume. Atakasirika. Kwa mfano tuchukulie hata wewe mwandishi wa habari, aje leo Samia njia nne nisimame kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, watu wengi walikuwa na mashaka kwa sababu mwanamke utashindwa kuongoza.
Hapana.
Sasa umeongoza nchi kuliko hata wanaume. Haipendezi? Na kweli kafanya hivyo, bandari kaleta, miradi ya maji Tanzania mzima, shule Tanzania mzima, sijui hospitali Tanzania mzima, kila wizara imepata bajeti mara 5.
Inapendeza.
Juzi nilimsikia Mwigulu Nchemba anasema hivyo kwamba kila nini imepata bajeti mara 3 ya bajeti ya kawaida. Hela ipo na mama anatafuta hela. Kwa hiyo hata wanaume bwana katuzidi kusema ukweli wa maneno, mama anaupiga mwingi. Sasa kwa mfano nikiongea na hivyo atanichukia, atanikasirikia.
Hapana. Hapana.
Ndio mfumo wangu. Mimi mkuu wa mkoa akifanya kitu kizuri nikikutana naye namshukuru. Mkuu wa wilaya huyu wa Masoko nakwenda namshukuru mkuu wa wilaya, asante sana. Mkurugenzi wetu anakuja Somanga pale anajenga shule mara 3 kwa wiki moja, namshukuru.